فأوصيكم ونفسي بتقوى الله تبارك وتعالى وطاعته فقد فاز المتقون. Katika hizi dakika chache biidhnillahi taala tutakumbushana baina yetu kuhusiana na masala yanayofungamana na itikadi yetu Ahli Sunna wal Jamaa, na nimependelea kuzungumza haya kutokamana na kwamba tuna vijana wenzetu hapa ambao wengine wako katika tahfidh, wengine wako katika taalim. Nikapenda nizungumze haya mambo ili kuweza kuendana na hali, lakini vile vile kutilia msisitizo hali waliokuwa nayo salaf rahmatullah taala alaihim, kama wanavyosema alikuwa yataallamuna alaqida, yataallamuna altauhid thumma yahfadhuna alquran, ukijifunza kwanza itikadi kisha ukaenda kuhifadhi Quran, ili asije akapatikana mtu amehifadhi Quran kisha akawa hana tauhid, hafidh alquran wala inda tauhid, kama ilivyokuwa leo utapata vijana hufadh alquran lakini ni ubad alqubur. Ma faida umbeba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kichwa chako, kisha anta abid alqubur, kisha wewe enda kusujudia makaburi, uenda kuomba wafu, wa anta inda Quran fi rasik. La, lidhalika katika masala ambayo Ahlu Sunna wal Jamaa wakiatilia umuhimu sana ni masala ya i'tiqad, masala ya i'tiqad, ili apatikane mtu akiwa ni saliman. Maana baadhi ya salaf watuambia al-asi al-muwahhid khairun wa khairun wa khairun min az-zahid al-mushrik. Mtu ambaye kwamba ni asi ambaye kwamba ni muwahhid lakini itikadi yake iko sahihi ni bora zaidi kuliko abid. Mwana ni abid lakini ni mshirikina, hana itikadi. Sababu kama mtu ni mshirikina, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Huyu ni asi, huyu ni mushrik, shatani ma bainahuma, kweli anaacha sala, kweli anaacha ibada zake mbalimbali, lakinahu yani fi indahu la ilaha illa Allah, ana la ilaha illa Allah. Na nyinyi mwajua hadithi al-bitaqa, juu wenzangu mwajua hadithi al-bitaqa. Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama, yule katika watu mtu wa mwisho kuingia peponi, itapatikana hadithi katika wale watu ambao kwamba wataingia peponi kwa mwisho mwisho, baada ya kuhesabiwa amali zao, imeonekana matendo maovu yamekithiri sana, mtu mpaka hata idha yaisa al-abd, mja tayari shakata tamaa sasa, kisha Allah amuulize hal laka shay, una chochote tena wewe cha kuweza kuweka? Sema la ya Rab, sina. Ambia la, bali unacho. Sayukhraj bitaqa, itatolewa kadi maktubun fihi la ilaha illa Allah, kadi ambayo kwamba itakuwa imeandikwa la ilaha illa Allah. Ile kadi itawekwa katika mahali ya matendo mema, itazidi kifani ya matendo mema, itazidi kifani ya matendo maovu. Matendo maovu yatakuwa juu na matendo mema yatashuka kwa uzito wake. Unajua mizani, si ndio? Mizani ikiketi huku na huku, maana ile sehemu nzito huwa chini na sehemu nyepesi huwa juu. Sasa ikiwekwa ile kadi ambayo ndani yake kuna la ilaha illa Allah, ile mizani upande wa matendo mema huwa chini, huwa chini kwa sababu ni mzito, kisha huwa matendo maovu huja juu. Ndani yake alikuwa kuna la ilaha illa Allah ambayo ilikuwa ni sadiqan, hadha al-abd nataqa kalimat at-tauhid wa lam yushrik billahi shay'a, amezungumza maneno ya tauhid na kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala chochote. Fi ibadatihi, hakumshirikisha Allah tabaraka wa ta'ala katika ibada yake. Fi rububiyyatihi, katika uungu wake. Fi asma'ihi wa sifatihi, hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika tutaona ahamiyatu al-aqida huna. Wallahi ikhwani, kutokamana na umuhimu wa i'tiqadi ndio jambo ambalo kwamba mtume wetu alayhi salatu wassalam alikuwa kila akituma wajumbe anawaambia faltaku awwala ma tad'uhum an yashhadu an la ilaha illa Allah, nenda ukawalingania, lakini jambo la kwanza kuwalingania waambie waje washuhudilie kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah. Na hii ni katika uddatu dai. Dai yoyote yabidi atilie umuhimu sana masala ya aqida. Mmoja katika salafu wasema, ad-da'i alladhi la yuallimuka al-aqida wat-tauhid bal yashtaghilu bil-qisas wal-hikayat hadha la khayra fihi.
Dai ambaye kwamba hakulinganii kuhusu tauhid, shekhe ambaye kwamba hakulinganii wewe kuhusu tauhid na aqida na kukufundisha masala ya dini, akaketie na visa tu na kuchekesha chekesha tu, story story tu, bas hadha la khaira min, hana khairi huyu, mkimbie huyu dai, sababu la yadulluka ila sawab, la yadulluka ila alkhair, innama alkhair kull alkhair fi alaqida. Alaqida فعقيدتنا أهل السنة والجماعة الإيمان بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر خيره وشره. Aqida yetu sisi Ahlu Sunna wal Jamaa, tunaamini malaika, tunamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, na tunaamini malaika wake, na tunaamini vitabu vyake, na tunaamini mitume wake, na tunaamini siku ya mwisho, na tunaamini qadar, ikaja ya kheri ama ni ya shari. Tunaamini qul kullun min indillahi tabaraka wa taala. Ma anna huna kuna tafsir, lakin la hakuna haja ya kufasiri sana, illa almuhim aqida yetu sisi Ahlu Sunna, nu'minu bilqadar. Utapofikiwa na jambo la kheri, Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amelipanga kwa uadilifu wake, na ukifikiwa na jambo zito pengine ukaona kwamba si la kheri kwako, ujue Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa amelipanga, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo mjuzi zaidi kwa kitu ambacho kwamba chamfaa zaidi binadamu mja wake. Fanu'minu bi rububiyyati llahi ta'ala, tunaamini uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala, ulezi wa Allah tabaraka wa ta'ala, biannahu rabb, kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ni mlezi, al-khaliq, Allah tabaraka wa ta'ala ndo muumbaji, al-malik, Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo mmiliki wa vitu vyote, almudabbiru li jamii al-umur, ambaye kwamba anapeleka mambo yote, anaendesha mambo yote Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nu'minu bi uluhiyyati llahi ta'ala, ay bi annahu al-ilahu al-haq wa kullu ma'budin siwahu batil. Na tunaamini kadhalik uluhiyya ya Allah tabaraka wa ta'ala, kwamba Allah tabaraka wa ta'ala ndiyo muabudiwa, al-ilahu al-haq, mola wa haki kabisa, wa kullu ma'budun siwahu batil, na kila kiabudiwacho kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala ni batili. Unapokuwa na maabudu Allah subhanahu wa ta'ala, akhlis ibadataka lillah, safisha ibada yako kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. La tusalli sababu kuna fulani yakuona, la tuzaki sababu kuna fulani atakusifu, la taf'al alkhair liajli madhi nnas au liajli nnas. Usisujudie asiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, usisujudie mayit, usiombe asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, fima la yaqdir alayhi illa Allah, katika mambo kwamba hakuna aweza ila Allah subhanahu wa ta'ala. La tataraddad ila al-adriha wal maqamat wal awliya, la, usende katika maadhriha, katika makaburi, ukaenda kuomba mawalii, ukaenda kuomba masanamu, la la, wala usisema ati kwamba wale watupatia connection, ma na'buduhum, kama alivyotoa istidlal Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab alipokuwa akiwarudi hawa watu wa makuburia, asema sisi wale hatuendi kuwaomba ama tuendi kufanya chochote kwamba tuwaabudu, la, si tunataka tu tupate connection kutoka kwao, sababu wale walikuwa vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ndio tabrirat na ndio madai ambayo kwamba waliyatoa washirikina wakisema ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sitawaabudu tu, si kwamba ati Mungu wetu, tutaka watukaribishe kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ishakwambia niombe mimi, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani, mimi niko karibu na nyinyi.
Hakuwaambia mtume yuko karibu na nyinyi, muombeni aniletee mimi, na mtume yuko, lakini akasema fa inni qarib, mimi niko karibu, waniombe mimi. Sasa falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Kisha leo unakuja kupeleka ibada ukamwabudu asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda kumwomba asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda kumtegemea asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda kutaka msaada kwa asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, ukaenda kutaka istighatha kwa asokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. La, fanu'minu bi uluhiyyati Allah ta'ala, huwa al-haq al-ilahu al-haq, wa kullu ma'budin siwahu batil, na kila kiabudiwacho kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala katika huu mgongo wa ardhi ni batili, batil. Wa nu'minu bi asma'i Allah tabaraka wa ta'ala wa sifatihi, na kadhalika tunaamini majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na tunaamini sifa zake. Bi anna lahu al-asma al-husna, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana majina mazuri, wasifat kamila al-ulya, na ana sifa zilizokuwa kamili za juu kabisa. Ya itiqad ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ana asma na ana sifat, ana majina na sifa. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, rabbus samawati wal ard wama bainahuma fa'budhu wastabir li'ibadatihi hal ta'lamu lahu samiyya. Ulama watuambia rabbu samawat ni tauhid ar-rububiyya, fa'budhu tauhid al-uluhiyya, hal ta'lamu lahu samiyya tauhid al-asma was-sifat. Kwa zote zimetajwa ndani ya Qur'an. Akwambia mtu nyinyi mmetoa wapi vigawanyo vya tauhid? Kasikia mjinga mmoja, inna lillahi afwan, akisema kwamba ati mawahabi Makatoliki, sababu mawahabi wakiitikadi kwamba ile itikadi tatu, misingi mitatu, ule ni Ukatoliki ule, kuitakidi Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu mwingine sijui nani, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, si ndio? Hapa na hapa na hapa, hapa kwenye sijida, bega la kushoto na bega la kulia. Si toka lini tukaanzia kushoto kuja kulia? Si tuanzia kulia kwenda kushoto. Haya, akaambiwa ati Ahlus Sunna wal Jamaa hama, subhanallah. Alafu mtu yatakallam hadha huwa wathiq, ma yatakallam hadha illa bisafaha min indi nafsi, safaha ambayo kwa imemjaa katika nafsi yake. Sasa hawa ndio watakuja kuwazenga vijana wa Kiislamu. Mahafidh nyinyi mtamaliza, mtatoka, hamjui itiqad, hamjui aqida ya Sunna jamaa, mtaenda kuwa watu wa bid'a na watu wa ovu, hamjui aqida ya Sunna jamaa. Falidhalika hadha huwa al-aqida. Nu'min bi anna lillahi tabaraka wa ta'ala asma الحسنى وصفات العلى، فنؤمن بأنه هو الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Allah subhanahu wa ta'ala yeye hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa yeye, yuhai. ونؤمن أنه هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم. Allah tabaraka wa taala mjuzi wa ghaib na shahada, ulimwengu uliofichikana na ulimwengu unaonekana. Wa huwa arrahmanu arrahim. Wallahu alladhi la ilaha illa huwa almaliku alquddus assalam almu'min almuhaymin alazizu aljabbar almutakabbir, subhanallah amma yushrikun. Tunaamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bianna lahu mulku samawati wal ard, ana ufalme wa mbinguni na ardhini. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakacho. Yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, ampatia mtakaye watoto wa kiume na mtakaye watoto wa kike. Au yuzawijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yashau aqiman innahu alimun qadir. Tunaamini ya kwamba laisa kamithlihi shay wa huwa as-sami'u al-basir, hakuna kinachofanana na yeye kitu chochote, na yeye ni msikivu na ni muoni.
Yeye Allah tabaraka wa taala ndiye ana funguo za mbingu na ardhi. Tunaamini ya kwamba wama min dabbatin fil ard illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe ardhini illa Allah tabaraka wa taala shakiandikia riziki yake. Tunaamini wa indahu mafatihul ghaib la ya'lamuha illa hu, Allah tabaraka wa taala na miftah za ilmu lghaib, hakuna ajuaye illa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa ya'lamu ma fil barri wal bahr, anatambua vilivyoko baharini na vilivyoko nchi kavu. Wama tasqutu min waraqatin, hakuna jani lolote liangukalo chini katika miti yote illa ya'lamuha, illa Allah subhanahu wa ta'ala anafahamu jani hilo limeanguka muda gani, saa ngapi, pahali gani, mti gani, wa rangi gani, jani likoje, Allah subhanahu wa ta'ala yafahamu. Wala habatin fi dhulumati al-ard, hata punje tu ndogo ikiwa katika kiza cha ardhini. Wala ratbin wala yabis illa fi kitabin. Hadha i'tiqaduna ahlu sunna wal jamaa. Wa nu'minu bi anna Allah tabaraka wa ta'ala indahu ilmu as-sa'a, Allah tabaraka wa ta'ala ndio yajua kiyama kitasimama lini. Wa yunazzilu al-ghaitha, na Allah tabaraka wa ta'ala ndio ambaye kwamba yateremsha mvua. Wa ya'lamu ma fil arham, anajua vilivyomo ndani ya matumbo. Wama tadri nafsun madha taksibu ghada wama tadri nafsun bi ayi ardhin tamut. Wa nu'minu bi anna Allah tabaraka wa ta'ala, na tunaamini ya kwamba Allah tabaraka wa ta'ala yatakallamu bima shaa, Allah tabaraka wa ta'ala azungumza atakalo, wa mata shaa, na muda wote ambao kwamba atakalo, wa kaifa shaa, na kwa namna yoyote ambao kwamba atakayo. Wa kallama Allahu Musa takliman. Itikadi yetu sisi imetoka kwenye Qur'an na kwenye sunna za Mtume alayhi salatu wasallam. Ndio maana toka tumesoma tusoma ni aya hizi, ni itikadi za Ahlus-Sunna wal Jamaa, aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaamini biduni takyifin wala tamthilin wala tashbihin wala ta'til wala ta'wil. Zikija aya za Allah subhanahu wa ta'ala hatuulizi, hatujaji, hatutaki kujua jua, tuamini kama zilivyokuja. Hii aqida ya Sunna wal Jamaa. Na tunaamini ya kwamba Allah ana maneno mengi. Qul law kana al-bahru midadan likalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimati rabbi. Lau kama bahari ingekuwa ni wino ambao kwamba ukiandikiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi bahari ingeisha qabla an tanfada kalimati rabbi. Lakin kadhalik wa nu'minu bi anna al-Qur'ana kalamullah, tunaamini ya kwamba Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, kalamu Allah ta'ala takallama bihi haqqan, Allah tabaraka wa ta'ala amezungumza maneno haya kwa haki. Wa alqahu ila Jibril, na akayapeleka kwa Jibril, akampatia Jibril. Fanazala bihi Jibrilu ala qalbi Muhammadin, Jibril akateremka na hii Qur'ani kuja katika kifua cha Muhammad alayhi salatu wassalam. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bilhaq, ameteremka nayo Qur'ani hii Ruhul Qudus Jibril kutoka kwa Mola wako kwa haki. Wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna min almundhirin. Hadha i'tiqadu ahli sunna wal jamaa ya kwamba Qur'an ni kalamu Allah, tofauti na baadhi ya kifirqa vifirqa ambavyo kwamba vaitakidi ya kwamba Qur'ani ni makhluq. Qur'ani si kiumbe, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qur'ani si kiumbe, Qur'ani ni maneno ya Allah tabaraka wa ta'ala. Qur'ani si kiumbe, Qur'ani ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itikadi za Ahlus-Sunna wal Jamaa ni nyingi, lakini kwa kuwa hii ni kuwa ni majlis moja biidhnillah tabaraka wa taala, kama tutapata majlis nyingine tutazungumza kuhusiana na itikadi za Ahlus-Sunna wal Jamaa ili Waislamu wasifahamu itikadi kama vile hizi, na ndio waelewe ya kwamba yadinuna billahi tabaraka wa taala bihadhi al-i'tiqad. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وشكرا لكم بحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.